Of course, Rich Msafi amefunguka mambo mengi sana. Mtangazaji bora, yeye ndo anasema yeye ndo top. Hakuna mwingine, namba moja yeye, namba mbili yeye, namba tatu yeye. Sasa comment itakuwa kwako. Bana, mimi siongee sana, twenzetu kwenye international stories. Siku ya jana bana zilifanyika tuzo kubwa za muziki duniani. Hapa tunazungumzia BET. Of course, mastaa kibao walitokea pale, walioibuka kidedea wapo kibao, na obvious unatamani kujua, si ndio eh? Sasa ngoja nikupitishe kwenye story kidogo uweze kujua ni nani na nani aliweza kuua, aliweza kubamiza na ni nani na nani wamechukua tuzo, si ndio eh? BET Awards 2026, historia imewekwa upya kwenye tasnia ya muziki duniani ambapo nyota wa Marekani Kendrick Lamar ameibuka na ushindi wa tuzo ya Best Male Hip Hop Artist, ambapo ni rapa bora wa kiume huyu katika BET Awards 2026 zilizofanyika jijini Los Angeles huko Marekani. Kendrick ameshinda kipengele hicho baada ya ushindani mkali wa wasanii wakubwa wakiwemo Drake, ASAP Rocky, T.I. pamoja na DaBaby. Bana, ushindani ulikuwa ni mkubwa kinoma noma. Walikuwepo na wasanii kibao ambao walikuwa wanawania tuzo hizo. By the way, Kendrick Lamar akaibuka kidedea. Licha ya ushindani huo mkubwa, Kendrick ameibuka kidedea kutokana na umaarufu wake na ubunifu ambao anautumia katika kutengeneza muziki wake na ushawishi mkubwa kwenye tasnia ya hip hop duniani. Kwa upande wa kike bana, unaambua nyota haujaona hayo ndo yalotokea pale Los Angeles Marekani.